Shukuru na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi siku ya leo katika uzinduzi wa kampeni za ubunge katika jimbo la Kwahani. Ndugu zangu wa Kwahani pamoja na mama zangu pamoja na vijana wenzangu, tuna kila sababu kwanza kuendelea kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, na tuna kila sababu ya kumchagua ndugu yetu Hamis Pele kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Kwa nini nimeeleza haya? Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika eneo ambalo mimi wamenipa dhamana niweze kulisimamia katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein amefanya uwekezaji mkubwa katika eneo hili. Nataka niwatoe hofu wana Kwahani. Pengine leo mlikuwa mnauliza maswali hapa, skuli yenu ya G+3 ya ghorofa itaisha lini? Nataka nitamke hapa, kamisa yupo hapa, mwenye ilani yake yupo hapa. Nataka niwaambie leo, skuli ile tulimpatia mkandarasi na ilikuwa mipango amalize kabla ya Januari hii, lakini changamoto mbalimbali zilizotokea, mkandarasi ule amechelewa kukamilisha ujenzi ule. Taratibu tumemfanyia, na sasa muda ambao tumempa Januari mwaka huu, mwakani tutakuja kuifungua kwa shangwe na nderemo, na Dr. Hussein Mwinyi ataifungua skuli ya Muungano. CCM oye! Ndugu naibu katibu mkuu, ujenzi wa magorofa haya ni magorofa 20 Pemba na Unguja. Na kesho, ndugu katibu mkuu, tunaenda kupitisha budget ya bilioni 820, mara mbili ya budget ya mwaka jana. Ndani yake kutakuwa na magorofa 27, kutakuwa na skuli za chini. Nafahamu jimbo hili la Kwahani kuna uchakavu wa skuli ya Sebleni. Nataka niwatoe hofu pia. Tutakwenda kufanya ukarabati skuli hii. Tunafahamu kuna changamoto ya skuli ya maandalizi katika jimbo hili. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili, madiwani, tunahitaji sisi nafasi tu ya kujenga skuli. Fedha zipo tayari. Kulikuwa tuna ahadi ya kujenga skuli ya ghorofa, tayari tumeikamilisha. Tulikuwa tunataka kujenga skuli ya maandalizi katika mradi wa fedha za COVID, eneo akakosa, na sasa tunairejesha tena skuli ya maandalizi ndani ya jimbo la Kwahani. Tumesema hayo yote, haya yanatokana na kasi na uwezo wa chama chetu cha Mapinduzi. Nataka niwatoe hofu, nataka niwatoe hofu. Bado wana Kwahani tuna imani kubwa na chama chetu, tuendelee kukisapoti chama chetu na tuendelee kukiunga mkono. Tutapopeleka viongozi hawa mabarazani na mabungeni, wataweza kuisimamia serikali, na serikali yetu haihitaji kusimamiwa sana, kwa maana tunajua nini tunafanya na nini ambacho tunataka. Ndugu mgeni rasmi, kuna maneno baadhi hawa wapinzani wanapiga piga maneno, na maneno yao imekuwa sasa wanaona choyo. Dr. Mwinyi hasimami, anaendelea kuchapa kazi, anaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baadhi wanasema miradi hii inatolewa bila utaratibu. Ndugu mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie ndani ya wizara yetu kuna kampuni za hao wapinzani wanapewa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mazrui alijenga skuli kule Pujini, ni kampuni yao. Hatuwabagui, tunawapa kwa maana tunajua baadaye watakuja kulalamika. CCM oye! Kwahani oye!